Ilikuwa ni 2010. Nilikuwa naota nipo kwenye jeneza, alafu watu wanapita hivi wananiaga. Na mimi ni mzima unajua. Lakini naota ile ndoto inakuja mara kwa mara. Mimi nikawa sielewi. Sasa pale kanisani kwetu kuna mtumishi mmoja anaitwa Zakaria. Kipindi hicho alikuwa ananifundisha sasa huduma hii ya maombi na maombezi, ananifundisha na nitrain. Nikamwambia mtumishi, mbona kila siku naota niko kwenye jeneza alafu watu wananizunguka hivi wananiaga? Akaniambia njoo, njoo mdogo wangu, njoo, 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 ushavamiwa, njoo. Kuna kitu kinakutafuta, utaondoka kwenu. Na nikiangalia historia ya kwetu, kwa baba wamezaliwa 6, baba wangu ni wa kwanza. Amewazika tayari wadogo zake wote, kabaki peke yake. Kwa mama ni hivyo hivyo. Yaani sasa kwa kwetu Iringa ni wamekufa watu kweli kweli, na ni vifo vya ajabu ajabu. Bwana asifiwe sana. Na mimi mwenyewe mdogo wangu wa pili alikufa. Sio kama niliwaambia ushuhuda wangu kipindi kile. Misiba ilikuwa mingapi? Mitatu. Ila mimi peke yangu Bwana akanilinda. Kwa hiyo mtumishi akaniambia, yaani ukipuuzia mtumishi tunakula ubongo wako sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Isaya nabii anasema msiwe watu wenye kudharau. Usidharau. Mwambie jirani yako usidharau. Okay. Nini hutokea usiku? Kwa nini usiku ndio wakati ambapo kunafanyika miamala ya kiroho? Kuna nyota zinahamishwa kutoka huku zinapelekwa huku. Usiku watu wanafanya miamala, nyota ya mtoto fulani inachukuliwa, kitu fulani kinaharibiwa, hali fulani inampata mtu usiku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, mwambie jirani yako karibu kwenye Biblia. Sasa Isaya 15 msomaji wangu na mstari wa kwanza. Isaya:
Maana katika usiku mmoja
maana katika usiku mmoja
Ari wa Moabu ameharibiwa kabisa
Ari wa Moabu ameharibiwa kabisa na kuangamizwa.
na kuangamizwa. Maana katika usiku mmoja
Maana katika usiku mmoja
Kiri wa Moabu ameharibiwa kabisa.
Kiri wa Moabu ameharibiwa kabisa katika usiku nini? Mmoja. Mama yangu, Mungu akubariki. Katika usiku mmoja Kiri wa Moabu. Kwa hiyo Isaya anafunuliwa, anaonyeshwa mji wa Moabu namna unaharibiwa, namna unakwenda kuharibiwa katika usiku mmoja. Sikiliza, ule usiku mmoja ulipolala ukaota unafanya mapenzi, ule usiku mmoja ukalala ukaota unakula nyama, huo ndio ulikuwa usiku wa hatima yako kukamatwa, na huo ukaudharau. Sio mimi, huyo ni Isaya. Ufunuo juu ya nani? Juu ya Moabu. Maana katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibiwa. Hivi kwa nini waende kuharibu usiku? Kwa nini wasiende mchana? Kuna kitu cha kuchukua hapa. Katika usiku mmoja ndoa za watu zinaharibiwa, biashara za watu zinaharibiwa, kazi za watu zinaharibiwa, uzao wa mtu unaharibiwa katika usiku mmoja. Bwana asifiwe sana. Wangapi walianza leo safari ya usingizi vizuri, walipoingia vitandani kwao wakaamka ni marehemu, lakini wewe ni mzima. Wako wangapi walipoianza safari ya usingizi likawa ni tatizo kwao, mashuka yao yakageuka kuwa ni sanda. Watu wanaamka shuka wanagonga, vipi huyu? Vipi alilala? Alilala. Vunja mlango. Mtu alishaondoka kitambo sana. Imetokea wapi? Usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ulikuwa ni ufunuo. Isaya anafunuliwa ule mji wa Moabu. Anasema maana katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibiwa kabisa. Kwa hiyo usiku unapofika ndio wakati ambapo kunafanyika vitu vya kiroho, miamala ya kiroho, vitu vinaharibiwa, ndoa zinaharibiwa, elimu za watu zinaharibiwa, kazi za watu zinaharibiwa kwenye usiku mmoja. Wakristo wangapi leo hatuna ibada kwenye nyumba zetu usiku? Wakristo wangapi leo unalala huombi na unaamka huombi? Lakini Mungu anakuangalia anasema, huyu ni mtoto wangu tu, acha endelee kumbeba.
Lakini makosa, mtu yeyote ambaye anauweza kutawala vizuri usiku wake, huyo ni mtu ambaye atatawala vizuri asubuhi yake na mchana wake na jioni yake. Ukishindwa kutawala usiku wako, uwezekani wewe mwana wa Mungu usiku unaangalia tamthilia za mtu Waturuki, watakusaidia nini? Alafu unaangalia ile Azam 2, wale sijui akina Alpaslan, sijui Alpaslan, sijui tunawajua. Bwana asifiwe. Na watu wanafuatilia tena Wakristo. Sasa Alpaslan, Alpaslan, umeamka na hujui nini kimekuamsha. Nakupa siri leo, ukiona umeenda kulala na ghafla ukastuka, iwe ni saa 7, iwe ni saa 6, iwe ni saa 8, yaani umeamka tu, uelewi nini kimekuamsha, lakini umeamka tu. Mungu amekuamsha, hujajiamsha mwenyewe. Na kuna kitu anataka ukifanye usiku ule. Anataka uombe, anataka usome neno, anataka utafakari kwa habari ya maisha yako. Wewe mwenyewe unajua unachokipitia. So anapokuamsha ana sababu na usiku huu. Sasa mwingine akiamka anachukua simu, anajiunga bando, anaendelea TikTok. Bwana asifiwe. Wewe mgeukie jirani yako muulize, jirani, ukishika Biblia unasoma muda gani? Na simu yako unatumia muda gani? Majibu unayo. Na mtu ukishika simu ni masaa 8. Kuna pale kanisani kwenye ile kwaya yangu ya prophetic, kuna dada mmoja yeye ni ndo solo, yani kwenye kwaya yetu yeye ndo leader. Yani nyimbo zote anabeba yeye. Kwangu acha usiku huu leo niutumie kumtafakari Mungu kwa habari ya biashara yangu, kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya watoto wangu, kwa habari ya mahusiano yangu. Kwa nini yanavunjika? Kwa nini nachumbiwa alafu siolewi? Tafakari usiku wako. Katika usiku mmoja Ari wa Moabu waliangamiza. Usiku mmoja. Bwana asifiwe sana. Naona mwingine anaanza kunikasirikia hapa. Usikasirike tu, mimi nakuja kukupa dawa ili uweze kupona. Bwana asifiwe sana. Okay. Kwa hiyo ufunuo juu ya Moabu, maana katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Maana katika usiku mmoja Kiri wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Kwa hiyo usiku mmoja vitu viliharibiwa, usiku mmoja vitu viliangamizwa. Vile unavyopuuzia usiku wako, hauutumii vizuri, ndivyo hatima yako mwana wa Mungu inavyoharibika. Na unafahamu kwa nini usiku hata watu wa giza wanatumia sana? Kwa hiyo ukifika usiku unakuwa kumetulia. Na mimi nataka nikupe siri, yumkini umeshafundishwa. Hakuna kuelewa vizuri Biblia kama ukisoma usiku. Unapata mafunuo vizuri kwa sababu kumetulia, hausikii tena vigodoro vigodoro huko vinalia, kumetulia. Kwa hiyo ukiwa unasoma vinaingia vizuri. Vinaingia vizuri. Unashangaa unapata ufunuo, unashangaa unaanza kuomba vizuri, mambo yanakuwa yanabadilika, yanaendana nini? Vizuri. Bwana asifiwe sana. Usiku. Okay, tusonge mbele. Bado unanipenda? Haya. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kuwa na nguvu ni lazima auweze usiku wake. Bwana asifiwe sana. Uweze usiku wako. Haiwezekani wewe ni Mkristo. Sema ehe. Alafu unalala masaa 11. Yaani unalala kuanzia saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Wewe utakufa mapema. Unalalaje masaa 11 Mkristo? Hata wale waseme wala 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 wanaamkaga. Wale kabla isema wala wala wala, wewe utakiwa umeshaamka. Tayari umeshatupa vitu vyako wewe. Umeshaiombea ndoa yako, umeshaombea mtoto wako, umeshaombea hatima yako tayari. Wale wakianza wewe ulishamaliza. Wanakukuta unamtafakari Mungu. Sasa wale wanaanza, yani wewe ndio kwanza unapiga miayo, unachukua shuka, unajigeuza. Nakwambia watakubamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako uweze usiku wako. Haya, ngoja tusonge mbele. Angalia kitabu cha Mathayo 26 mstari kuanzia 36. Mathayo 26 36 mpaka 45.
Kisha hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa usiku huu mkeshe pamoja na mimi.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba, akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Tena. Akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi,
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hukuweza kukesha pamoja nami
Akamwambia Petro, je, hukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
hata saa moja?
Wakristo wangapi hata dakika 15 ni shughuli kuomba. Yesu anawaambia wanafunzi, jamani, mnisaidieni, roho hii lazi, lakini mwili. Kwa hiyo Yesu kwenye ule usiku wa kukesha kwake na maombi, alikuwa kuna hali fulani imetokea hapo inamsumbua. Saa hiyo Yesu anauona msalaba. Saa hiyo Yesu anamuona shetani namna gani anavyokwenda kufanya vitu vyake. Saa hiyo Yesu anaona kila ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo mwili unakataa kwenda msalabani, lakini roho inasema lazima uende kwa sababu ya hatima ya dunia. Lazima uende msalabani kwa sababu ya yule mwanamke, yule mwanaume na yule kijana. Anawaambia hamkuweza kukesha. Mara ngapi umetangaziwa mkesha hapa na unaingia mitini? Umelala zako nyumbani mwenyewe, lipstick yako vizuri kabisa. Huna shida wewe. Na unajua umri unaenda. Yaani wewe alafu unataka kuolewa. Yaani alafu unataka ufanikiwe. Na unatangaziwa mkesha hapa kanisani. Na unalala tu mbele vizuri tu. Yaani wala huna shida. Unakula kisamvu chako nyumbani na ugali wako wa sembe, umelala hapo. Na unajua pia unashindwa kuamka usiku kwa sababu wewe unakula vitu vigumu usiku. Wewe unakula dona na maharage usiku ki. Wafikiri utaamka kuomba usiku? Usiku kula vitu vilaini vilaini. Liugali umelila mchana. Umekula asubuhi sijui mavitu gani sijui. Na usiku pia. Bwana asifiwe. Jamani, huyo ni mimi nasema. Wewe endelea tu kula ugali wako vizuri. Ila mimi nakukumbusha, amka usiku uombe. Bwana asifiwe sana. Amka usiku omba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro, hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja. Unajua hicho ndio kiwango cha Mkristo kuomba. Lisaa angalau limoja. Haya, muulize jirani yako, wewe unaombaga masaa mangapi? Lazima uwe na neno. Ndio namwambia Mungu ulisema kwenye Isaya, Mungu ulisema kwenye Mathayo, Mungu ulisema hivi, Mungu ulisema hivi. Kama hauna vifungu, ndugu yangu, hapo utaona tu wenzako sasa hivi, mama mchungaji anaweza wezaje? Asa anawezaje? Neno. Achana na maneno yako tu matupu, lazima unasoma neno. Jiwekee ratiba yako. Asubuhi soma chapter 2, ukirudi usiku soma 2. Yaani ukitengeneza utaratibu utaona unapanda viwango. Na sasa mimi siwezi kuomba. Hauwezi kwa sababu neno huna. Sasa utaombaje? Kwa sababu shida yako labda mfano ni ya ndoa. Biblia ina majibu. Kwa unaposimama kuomba lazima unamwambia Mungu ulisema. Mungu ulisema. Mungu ulisema kwenye Marko ulisema hivi. Mungu ulisema kwenye Waamuzi ulisema hivi. Tunaomba kwa Biblia. Usiombe maneno yako wewe. Bwana asifiwe sana. Wewe unatengeneza na maneno yako afu unatengeneza labda utaratibu wako mzuri. Biblia inasema ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Mungu asikilizaje maneno yako matupu? Mungu unaposema haya maneno yako, peleka na neno. Yeye analiangalia neno la ahadi. Kama unateseka labda na changamoto ni ugonjwa, changamoto ni ndoa, changamoto ni watoto, ni mume, ni mke, maandiko yapo. Omba basi, kisha mwambie Mungu, lakini ulisema hivi. Yeye analiangalia hilo neno. Anasema okay, nilisema hivi kweli. Anakujibu. Sasa wewe unaenda tu, unajua Mungu wewe ni mkuu sana, wewe unatisha kama nini. Anajua kabisa yeye ni mkuu. Wewe sikiliza, usipambe maandiko. Wewe ni usipambe hayo maneno. Yeye Mungu anajua yeye ni mkuu, anaelewa kila kitu. Wewe peleka hoja. Usianze kumpamba Mungu, unajua Mungu wewe ni wa ajabu sana, wewe una nguvu sana, wewe unajua unaweza. Anaelewa hivyo vyote, anaelewa neno, analiangalia neno ili alitimize kwa habari ya ndoa yako, watoto wako, kila kitu ambacho kinahusiana na wewe, analiangalia neno.
Ninalitizama neno langu ili nipate kulitimiza. Wewe unalialia tu, utalia Januari mpaka Disemba, ila yeye anaangalia neno. Kwa hiyo Yesu anamwambia, wanaambia wanafunzi, hamkuweza kukesha. Wanafunzi walikuwa na macho mazito, na hiyo imewekwa hapo ili na sisi tujifunze kuona usiku una maana. Mwana wa Mungu, usipende usingizi. Hata Sulemani akasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Amaliza vizuri hapo, usipende usingizi usije ukawa kijana kama mimi, unaamka saa 3 asubuhi, wewe una shida sana. Saa 4 asubuhi unaamka. Hapa nataka kuwa bilionea. Kwa maandiko yapi? Unajua Mungu sio mganga. Tena kijana unatakiwa uamke saa 6. Piga hapo maombi yako masaa 2 ama 3. Unasoma neno lako hapo, unatafakari. Unaanza kuwachora hapo michoro maono yako. Unataka mwaka huu ufanye nini? Bishop anasema ukitaka usife mapema. Kama unataka usife mapema. Sasa wewe toka tu umeshikilia vitumbua vyako ndio hivyo hivyo utaondoka. Bwana asifiwe. Uwe na maono makubwa. Waza kama ni kujenga, waza hata kukaa kwenye gorofa. Yaani hivyo ukiweka mambo vitu vikubwa hata utachelewa kuondoka hapa. Lakini sasa umekaa hapa duniani na hauna maono ya aina yoyote. Yaani ukiamka asubuhi umejua tu kunywa supu yako na chai umemaliza. Oya oya tu kama Waswahili huko barabarani. Nakueleza, Mungu atakuchukua tu. Na lile andiko, kuishi ni Kristo, kufa ni faida kwako. Na sio unajua kule mbinguni kazi hazijaisha. Kuna ujenzi unaendelea. Malaika watakuuliza, umewahi unaenda wapi? Mpeni chepe la zege la dhahabu aendelee kutusaidia kazi. Bwana asifiwe. Dada yangu amefurahi pale. Bwana asifiwe sana. Unapewa angalizo, uwe makini. Ndio maana nasema hivi, wewe Mkristo unalalaje masaa 11 mpaka 12? Yaani unaweza wezaje? Anasema usiutamani usiku, kwa maana Mungu akikuangalia anaona changamoto yako ya kiafya, jinsi unavyoteseka, anaona unavyohangaika na huyo mume wako, huyo mke wako, hao watoto, anaona kabisa, sema afu mbona analala sana, aelewi kwamba ana changamoto hii, inatakiwa aamke. Sawa, lala, lakini amka, anza kushughulika. Usiutamani usiku wakati watu wanapokatwa. Ndoa ukifika usiku ndio ndoa zinakatwa, watoto wanakatwa, nyota zinakatwa usiku. Sasa usiutamani usiku wakati watu wanapokatwa. Tena sio kukatwa, anasema wanapokatwa mahali pao. Pa wapi? Pa ndoa, kazi, biashara, afya na kadhalika. Wewe unajua. Bwana niangalia kwa huruma hivi. Sijui mahali pako wewe ulipokatiwa ni wapi. Haleluya. Sijui ni wapi ambapo wamekukata. Kwa napokufundisha hivi, ngoja nikupe mfano. Siku moja nikiwa nimelala na mke wangu, tumeingia kitandani, katwapo katika mahali pao. Mke wangu akiwa mjamzito wa mtoto wetu Daniel, wakati kwenye mwezi wa 8, sema ehe, kwenda wa 9, usiku mmoja nimeamka nikaanza kuomba, afu nikalala. Polala nikaota tumbo la mke wangu limepasuka, mke wangu anakufa na mtoto anakufa. Kastuka, nikamwamsha, nikamkumbatia, nikaanza kuomba, nikaanza kuvunja, nikashughulika mpaka jasho likanitoka. Nikamwambia haya, tulale. Tukalala. Ulifika mwezi wa 9, anaenda pale Lugalo kujifungua. Sasa hiyo hadithi ananipa yeye mwenyewe kilichotokea. Anasema nilipofika pale kwenye chumba cha pale leba cha kujifungulia, anasikia uchungu, njia ifunguki. Bwana asifiwe. Dokta na manesi wake anasema wamenizunguka, wameduaa, wananiangalia, wanasema hawajui cha kufanya. Mungu akamkurupusha daktari mmoja mwanajeshi, alikuwa amemaliza, ametoka zamu asubuhi. Kwa hiyo ameshaanza kuondoka, ni Mungu akamrudisha. Akamwambia hebu rudi, nenda kwenye kule wa kujifungua kwa watoto wa mama wanapojifungulia. Yule daktari alipoingia, sasa mke wangu ananiambia alipoingia yule daktari akawakuta wenzie, yani daktari mwenzie na manesi wananiangalia, yani kama wamepigwa na bumbuazi, hawajui cha kufanya.
Akawashtusha, dokta, nesi, mnafanya nini? Huyu mama anateseka. Yule dokta anasema, daktari, hatujui cha kufanya. Akasema hamjui cha kufanya. Sasa huyu mama bwana njia ifunguke, sema mpigieni simu mume wake mwambie kama basi afanyie operation. Sasa hivi mama atakufa hivi na mtoto. Ndio nikasema kama amewatoa kwenye huo usingizi. Ndio wakanipigia simu. Na ilikuwa asijifungue kwa nini? Kwa kisu. Alafu leo kuna mabinti wanapenda kuzaa kwa visu. Bwana asifiwe sana. Pale kanisani kwetu kuna mabinti fulani wameolewa. Wenyewe wanasema, mmoja anasema, nikamsikia mmoja anasema, yaani mimi mwenzangu nataka nikienda hospitali niende kama naenda supermarket. Sitaki shida mimi. Wapasue watoe mtoto wangu, mimi mambo ya kupush push kupush push mimi. Kwa hiyo wanaambukizana na kufundishana ujinga. Bwana asifiwe. Okay, tutoke huko. So, mke wangu afanyia operation, akatoka mtoto, akaendelea vizuri. Sasa wakati niko nyumbani nimekaa natafakari. Ndio ile Mungu ananikumbusha, unakumbuka ulichokiota usiku ule? Usingeomba na kumwombea mkeo, leo ulikuwa unapoteza wote wawili. Kwa yule daktari yule hakurudi kwa akili zake, ni Mungu kupitia ile maombi ya ule usiku ndio alimleta. Kiri wa Moabu wameharibiwa usiku, watu wakatwapo mahali pao. Lakini huko Mkristo umekaa tu, unaota vitu vya ajabu, unapuuzia, unaachana navyo tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nakufundisha na kukupa na mifano yangu ili unielewe vizuri. Kwa kama nisingeshughulika leo ningekuwa sina mke na sina mtoto. Sio ndio ningeitwa mgane. Wanaume ndio wanaitwa wagane. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu nilishughulika ule usiku, mambo yakawa yamekaa vizuri. Siku hiyo mke akapona na mtoto akawa amepona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So kwa bahati mbaya sasa mtoto wetu wa pili aliyekuwa anakuja naye alikuwa ni wa kiume. Wana wa Mungu, ukiwa unasikiliza mafundisho usisikilize tu kama unasikiliza. Ukisikiliza ukitoka, nenda ukajioji maswali ya fumbo nyumbani kwako. Jiulize tu maswali yako ya fumbo. Hivi kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini hiki? Kwa nini hiki? Kwa nini hiki? Mtoto wetu wa pili alipokuja, naye alikuwa ni wa kiume. Mke wangu nimempeleka hospitalini kujifungua. Amejifungua Jumatatu, tukarudi naye mtoto nyumbani. Hakuna kitu kinauma umemuona mtoto alafu mtoto anakufa. Bwana asifiwe. Kwa Jumatatu, Jumanne tulirudi naye nyumbani. Tukalala naye nyumbani, akanyonya vizuri, alikuwa na afya vizuri kabisa. Alhamisi mtoto kazidiwa, kafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amezidiwa, kafa. Sasa nakupa hizi shuhuda ili uelewe nini ninachokufundisha. Lakini mimi katika kutafakari kwangu nikajua kuna vitu nilivipuuzia. Na hivyo vitu viko kwetu, kwa baba na kwa mama. Bwana asifiwe. Mimi kwa baba yangu na mama yangu, mimi ni wa kwanza. Anayenifuatia mimi alikufa. Na huyu mtoto wangu wa pili amekufa. Nikatafuta historia na kwa mke wangu nikabidi nimuulize. Yeye wamezaliwa mapacha. Si unaelewa eh? Wakati uzao wa pili unakuja kwa mama yake, mama yake na mke wangu alikufa na mtoto tumboni, alikufa wote. Kwa hiyo wewe ukiwa unasikiliza mafundisho, usisikilize tu ukatoka hapa ukaenda ukazamia. Fanyia kazi. Kwa hiyo haya mambo yanafanya kazi kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana sasa ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Okay, ya kale yanapita. Lakini kwa nini ya kale bado yanawatesa Wakristo? Ni kwa sababu Wakristo hawataki kujitambua kwenye nafasi ambazo Mungu amewapa. Yesu amekwambia hivi kwenye ni Luka 10:19. Yesu anasema hivi, nimewapa mamlaka, si ndivyo ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa hivyo wewe ulivyookolewa kuna kitu ulipewa.
Sasa wewe usimsubirie Mungu afanye, wewe unatakiwa ufanye kwanza wewe. Mungu aliwaambia mtaichukua damu mtapaka kwenye miimo ya milango yenu. Hii ilikuwa ni kazi ya wao kufanya, alafu Mungu anakuja anamaliza. Shida yetu sisi tunasubiri kila kitu afanye Mungu. Kama afanye yeye asingesema nimewapa. Wewe una mamlaka, hutumii. Unaona vitu vinaharibika kwenye nyumba yako, hautumii ulichopewa. Unakaa tu, yani unasubiri tu mpaka nabii fulani wa mlima mabadiliko akutabirie, afanye hivi, leta sadaka, vunja hivi. Ndio unachosubiria hapo. Achana na hayo mambo. Utaumia bure. Nimewapa mamlaka. Kwa hiyo hapo ulipo unayo nguvu, unayo mamlaka. Kama unaona kuna tatizo kwenye ndoa, wewe unaweza ukasimama. Kama unaona ndoa yako ina shida, ndio unasimama kinyume kwa hiyo mamlaka. Sasa Mungu, ninaenda kinyume na kila uharibifu kwa mume wangu ama kwa mke wangu, maana umepewa tayari. Sasa wewe umepewa kitu na ukitumii, hauwezi ukaona matokeo yake. Bwana asifiwe sana. Usiku tulipoteza mtoto, lakini ni uzembe uliofanyika. Iliniuma sana. Kuna wakati nikikaa hivi, ile picha ya mtoto inakuja hivi. Yaani nasema, unajua kuna wakati kama ukipewa ruhusa ukamuona shetani, mkamate hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mmoja alikuwa amepatwa na ugonjwa. Sasa alipopatwa na ugonjwa, alikuwa anasikia ushuhuda kwa mwalimu Christopher Mwakasege. Sasa yule mchungaji akawa amepelekwa hospitalini, akawa amelazwa. Akiwa amelazwa, akawa anamlaumu Mungu. Kwa nini mimi mchungaji naumwa? Kwa nini mimi niko hapa? Wewe Mungu umeruhusu shetani kabisa ananikandamiza hivi. Kwa nini kabisa? Yaani sasa akaanza kumponda shetani, kumponda, yani wewe shetani, yani kana kadhalika. Sasa kilichotokea, anasema sasa amelala kwenye kitanda. Akashangaa pale kwenye kile chumba alichomlaza. Anasema nikaona ardhi inafunguka pa! Lilitoka dubwana ambalo hajawahi kuliona. Lipepo sio lipepo. Anasema lilinikaba pale kitandani. Anasema lilinikaba kweli kweli. Sema ni wewe unatusemea maneno yako haya 1 2 3. Subiri. Anasema nimeona kabisa ardhi inaachia huku na huku. Afu linatoka lidudu, yaani li mtu si li mtu, li ng'ombe si li ng'ombe, yaani halieleweki. Likaja likamkaba pale kitandani kwake. Kwa nini? Alikuwa anamlaumu Mungu, afu anamlaumu na shetani. Yaani ameshafika, ni mchungaji lakini ameshajikatia tamaa, anamlaumu Mungu. Mungu si mlaumu. Kwani Mungu ana makosa? Hapana, kuna sehemu sisi tunakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali sisi tunakosea, wana wa Mungu. Kwa hiyo anasema usiutamani usiku. Usiutamani usiku. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini madaraja makubwa duniani yanajengwa usiku? Magorofa makubwa misingi yake ni usiku. Hapo Kigamboni daraja lile, wale walikuwa wanajenga wale wa China, na ikifika usiku wanawafukuza Waswahili, wanabaki wenyewe. Wewe ukifika pale asubuhi unashangaa zile nguzo zimesimama. Zimesimamishwa saa ngapi? Usiku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiku una siri. Ukiweza kutawala usiku, umetawala asubuhi na mchana na jioni. Sasa sifike usiku wewe unawasha TV. Achana na mambo kabisa. Kuna kipindi nilikuwa ninakesha ninaangalia TV kwa sababu nilikuwa nikilala majinamizi yanakuja yananikaba. Hiyo ilikuwa ni 2004, 2005 na 6. Mwana wa Mungu, niliteseka. Zile usiku wangu zile zilikuwa sio za amani kabisa. Ilikuwa ikifika tu, kwa hiyo nilikuwa mimi napata usingizi ikifika saa 10, mama akiamka kusukuma unga wake wa chapati na maandazi na kutengeneza visheti vyake pale, mimi sasa naenda kitandani najilaza. Lakini usiku wote na kesha naangalia TV. Kwa maana nikilala madude yanakuja yananikaba. Mpaka ukafika wakati nikamwambia baba, naomba nauli niende kwa bibi Ifakara. Nilipofika Ifakara, dozi ndio iliongezeka. Huko walikuwa wananikaba, kule Ifakara walikuwa wananikaba na wananiburuza wanatoa nje. Bwana asifiwe sana. Usiku. Funza kwamba ukifika na unaona hapa tunaingia saa 12. Na unajua hichi ninachofundisha hapa.
Mtu ananisikiliza na ikifika usiku analala bila kuomba. Na amenisikiliza kwa kufundisha. Wewe utakuja kuona. Yaani ashukuriwe Mungu tu. Ukija kesho hatuwezi kuona kukuona jinsi ulivyofanya usiku. Ashukuriwe Mungu. Lakini kuna mtu hapa ananisikiliza vizuri na maandiko nimeyatoa, lakini itafika usiku hapo utakula ugali wako wa dona, utakula ubwabwa wako na vidali vya kuku na utalala bila kuomba. Na utaamka saa 11 alfajiri. Wala huna shida, mtoto wa watu. Wala huna shida. Maisha umeyapatia. Mambo ni mazuri kabisa. Lakini unajua kabisa una changamoto. Lakini unajua kabisa ndoa ina shida. Mahusiano yana shida. Unaelewa kabisa. Lakini unanisikiliza hapa na ikifika usiku wa leo, mwambie jirani yako, usiku wa leo ni usiku wa kubadilika. Alipao usiutamani usiku. Watu wanakatwa, kuna miamala ya kiroho inafanyika. Vitu vinabadilishwa. Bwana asifiwe sana. Wanga wanakuja usiku, wanacheza kwenye tumbo lako na wewe umelala kabisa. Siku moja nilikuwa kwenye kanisa letu la Calvary pale Kimara, nikawa nimemaliza kufundisha. Sasa baadaye akaja kijana mmoja, ni mdada yule, akaniambia, mtumishi nisaidie, niko nje ya somo lakini naomba unisaidie na shida. Kama shida gani dada? Akaniambia usiku wa kuamkia leo, ni Jumamosi kuamkia Jumapili, ilikuwa ni Jumapili. Akaniambia usiku wa kuamkia leo nimeota nyoka anaingia ndani kwangu, anakuja kitandani, ananing'ata mguu, ule mguu wa kulia hapa. Na nilipoamka, nilipostuka, lile eneo linatoa damu. Akanifunulia hivi, naona kabisa damu imevilia pale. Lakini kitu kimepigwa usiku akiwa amelala. Ile ndio shambulizi. Sasa wewe unalala, unaota, unakula, sijui ni mikate na unaitafuna vizuri kabisa. Na unaamka una amani kabisa. Wewe hiyo ni hatari sana. Ni hatari sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unaota unafanya mapenzi. Haleluya. Na wewe unaona kabisa shida inayokutesa wewe ni shida ya kuipata ndoa. Lakini unalala unaota kuna mtu anakuja unafanya naye. Na umetulia tu. Umevaa wigi lako vizuri, umevaa suruali yako vizuri, na shati lako, umepaka mafuta yako vizuri na perfume. Kumbe una dude, yaani umetulia tu vizuri kabisa. Umwambie mchungaji, mchungaji nisaidie hapa siwezi. Eti unaona aibu. Bwana asifiwe. Hiyo ni hatari. Hilo jini mahaba huwa lina wivu. Bwana asifiwe sana. Na unashangaa unachelewa kuolewa. Kumbe mwenyewe ukifika usiku kuna mgeni wewe unamwonaga anakuja na umeshamzoea. Tena nikutana na dada mmoja pale kanisani kwetu. Hiyo ni miaka 5 iliyopita. Yule binti wa watu na miaka kama 26. Yule binti bonge la sister ndugu. Kaja pale tumemwombea. Sasa yeye alikuwa na jini mahaba. Yaani ukimwombea hivi na nguo zinaweza zikatoka hapo, yaani vitu vya ajabu kabisa. Baadaye ameshafunguliwa, nimemweka kwenye kiti. Kaambia sasa dada, sikiliza. Unataka huyu mgeni aondoke milele ama unasemaje leo? Unajua sasa mtumishi, ngoja nirudi nyumbani nikajitafakari. Kwa nini? Ananiambia ndilo linalomlipia kodi ya nyumba, linampa na hela za matumizi. Anasema mtumishi, nikiamka asubuhi nikitaka hela yoyote naikuta mezani. Ila sasa mtumishi, linaniingilia hata mchana. Yaani usiku linaniingilia. Lakini nikiwa nimekaa na mashoga zangu mimi napiga story, najikuta nimeshachafuka. Nikamwambia sasa si ndio leo sasa uamue moja. Akaniambia ngoja niende nyumbani nikatafakari. Hajarudi mpaka leo. Hajarudi mpaka leo. Mimi nikajua tu anafurahia zile hela, lakini mateso ni ya kwake mwenyewe. Jini mahaba limempenda, halitaki aolewe, kwa hiyo linampa na hela, linamlipia na kodi ya nyumba, linampa matumizi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu.
Samahani kidogo, kuna ushuhuda huu mwingine.
Ndio baba.
Mimba ya pili arudi kuzaa, yule mtoto alitoka vipande vipande, yaani inatoka kichwa, inatoka mguu, yaani inatoka viwili tofauti tofauti. Akaendelea, wakazika vile viungo. Akaendelea tena kupambana, Alipokuja kupata mimba nyingine, akaja akampata mtoto, lakini mtoto amenyauka, yaani kana kwamba ameungua na umeme. Sasa yale maisha yule mama akawa amekata tamaa, akanifuata, akasema, mchungaji, nifanyeje? Nikamuuliza maswali mawili, usiku unaota ndoto gani? Akanaota ndoto, mara nyingi anafanya tendo la ndoa na watu ambao hawajui. Nikwambia hilo mwila. Ndoto nyingine anayoota, yaani yeye kila ukifika usiku mambo anayofanyiwa ni shida. Nikaanza kumshughulikia. Kwa hiyo kukata hiyo habari, mambo ilikuwa ni magumu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposema wewe mwenye shida, njoo tuone, njoo tuache bla bla. Yule mama kafunguliwa, na amefunguliwa kwa neema kweli kweli, na amekuwa ushuhuda kule Geita, na ni wako wengi, wako wengi, na leo wanakutanika kule, wengi wanatumia ujumbe, mchungaji rudi lini tena? Neema mlionayo mahali hapa ni kubwa, ingawa watu wanapitia mazoea. Mtumishi wa Mungu tumemwomba arudi.
Wakati baba anazungumza nikasema sasa moyoni mwangu, na kesho tunaendelea 10, hatimaye mzidi kuwa hodari kwa kuvaa zile silaha. Tunafahamu ni rahisi kusema na vaa silaha zote za Mungu. Lakini tukikuuliza swali, zile silaha zenyewe mojawapo inaitwa dirii ya haki. Unaijua hiyo silaha yenyewe inaitwa dirii ya haki inayofanya kazi? Ama umekalili tu unavaa silaha zote za Mungu? Kuna silaha inaitwa imani, ziko pale zimeonyeshwa vizuri, lakini unajua kazi zake? Kama inaitwa silaha, hakuna askari ambaye anatumia silaha kama hajaenda kufundishwa kulenga shabaha. Hawezi kupewa silaha. Kwa sababu unasema tunavaa silaha, navaa silaha, shetani kuangalia. Wakati wewe unafanya mzaha, shetani anaga mzaha. Akiseti kombora lake, akiliachilia hapo, ni utalia mpaka kuna kucha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo aliota nyoka linammeza. Mwingine upo kwenye ndoa, unaota nyoka anaingia chumbani kwenu na unastuka, unapuuzia. Siku si nyingi unaanza kula makonde humo ndani na mume wako anakutimua humo ndani. Kumbe chanzo kitokea usiku mmoja. Nyoka wewe umeota nyoka anaingia. Si unaenda tu kwenye Biblia, nyoka alivyoingia bustani ya Eden akaenda kuvuruga Adamu na Hawa. Kwa hiyo Mungu anakuambia kuna uharibifu umeshaingia kwenye hiyo ndoa. Utatimuliwa muda si mrefu. Hao umetulia tu kimya. Bwana asifiwe. Unaona mmetulia sana hapo. Unaona? Bwana asifiwe. Okay. Kwa hiyo tukimaliza ili tuombe. Usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Wewe unajua ni eneo lipi unakatika. Na unakatika kwa sababu hujaamua kusema sasa nimechoka. Hujaamua. Ndio maana nakufundisha kwamba usipuuze. Unapofika usiku, amka, omba. Hujaenda kulala, omba kwanza. Ombea maisha yako, ombea watoto wako. Kama uko una watoto, waombee watoto. Kama uko salama, waombee watoto. Ombea biashara yako. Huko huko Kariakoo, si wapi huko unakuta kuna Wahindi, si Wahindi, na kueleza wanafanya vitu vyao vya ajabu kwenye maduka yao, lakini wewe ni Mkristo na umetulia tu, umepoa paa, unasubiri muujiza kutoka juu.